Katika katayalulembela wilayani Mbogwe mkoani Geita, wakulima wa nyanya wameanza kuona matokeo chanya ya kutumia mbinu za kisasa katika kilimo chao. Felix Mabula, mkulima wa muda mrefu wa nyanya, ni mmoja wa wale walioamua kubadilika na kutumia teknolojia za kilimo bora. Akiwa mfano wa kuigwa, Mabula ameweza kuvuna zaidi na kupata mazao yenye ubora wa hali ya juu, jambo ambalo limewavutia wakulima wenzake kutoka vijiji vya jirani. Mabula, mbali na kufanikiwa kibinafsi, amekuwa balozi wa kilimo bora katika jamii yake. Kila siku anawafundisha wakulima wenzake mbinu ambazo zimemsaidia kuboresha mavuno yake. Mtandao huu umemtembelea shambani kwake na kushuhudia namna anavyowasaidia wakulima wenzake kuelezea umuhimu wa mbinu za kisasa kama vile kuchagua mbegu bora, kutumia mbolea za kisasa na kumwagilia kwa teknolojia inayoongeza tija zaidi.
Ile NPK ni la muhimu sana. Mara nyingi watu wananunua na mimi pale binti zangu tumeelezana kabisa, tunakuuzia kila ambacho unaenda kupata. Yaani ukija kwetu ukituomba kitu ambacho tukikuuliza mazao yako yana umri gani, hatutakuuzia chochote, tutakukatalia. Lakini kuna maeneo nilishaenda hata mimi mwenyewe, na sio tu hata hapa Arusha, mpaka Mwanza, mpaka Dar es Salaam, mtu anakuuzia ambacho sio chenyewe kabisa unachoenda kukitumia, lakini anakwambia chukua tu hii hapa, alafu na nyingine iko humo. Umenielewa? Sasa hilo ndio Better Life Farming ndio tunayojaribu kuitetea kwamba mimi mwenye duka nipate, lakini na wewe mkulima upate. Na tunaiteteaje? Tunakuja na hivyo vitu wanavyovisema wataalamu, tunaviweka shambani, tunaviona vinatekelezeka. Kwa hiyo nikikupa wewe, nina uhakika unachoenda kukifanya, na mimi labda ukakosee sasa matumizi yako. Mimi nakwambia kaweke kijiko kimoja, watu wanasema tukakoroge gete. Sasa sio mimi tena, umenielewa? Lakini ninachosema hapa, bibi shamba wetu, ukikuta ina 30 30 30, hiyo kwanza huwa haipo. Yaani kwenye N, nenda tu kwenye, yani hata haya mabusta kayaangalia hata leo yana N, P na K. Nenda tu hata kwenye mabusta kayaangalia yana N, P na K. Sasa pale ndio alichokuwa nakisema sasa, na bibi shamba wetu na ndani analifahamu ile N ina maana gani, ile P ina maana gani, ile K ina maana gani. Sasa mtu unaikuta ana N kubwa, labda pale ina 40 ile N, si ndio? Kule mwanzoni, alafu huku hakuna au kuna mbili mbili, si ndio? Alafu anakwambia hii ya kwenye matunda yako sasa ukaongezee, utakubali au utakataa? Kwa leo tulichoambiwa na bibi.
Utakubali.
Wakulima kutoka vijiji vya Lulembela kama Lucia Mabula na William Charles wamejifunza mengi kutoka kwa Felix. Lucia anasema kuwa baada ya kutumia mbinu alizofundishwa mavuno yake yameongezeka. William naye anasema kwamba kupitia mafunzo hayo ana matumaini makubwa ya kupata mazao mengi zaidi kuliko hapo awali.
Hapo anza kulaumu kwamba kulima kumbe hamna mafanikio, lakini kujikita kwenye kulima na ukazingatia masharti na kuzingatia kufuatia mmea wako, na ni kulima una faida hasa ili zao la nyanya.
Na matumaini kwa jinsi nilivyoona, na maana yeye kwanza nimefurahia kwa sababu amekuja hapa kutuita mtendaji ametuambia kwamba nendeni kwa mzee Mabula hawa wakulima ili mkaende mkajifunza katika jinsi ya kutumia kilimo.
Mbali na wakulima wa nyanya, pia wakulima wa mazao mengine kama vile nafaka wamekuwa wakifaidika na mafunzo haya. Hii ni kutokana na juhudi zinazofanywa na mradi wa Better Farming unaolenga kuwainua wakulima kwa kuwapa elimu ya kisasa.
Lenga ule mmea vizuri, ndivyo watoto wanavyozidi kuwa nini wazuri. Na pale tunatumia kirutubisho kile N. Ehe, si NPK. Tunatumia ile N ndio tunaoijali kwa wakati ule, kwa sababu yenyewe Inatusaidia katika majani, lakini pia na kuendeleza huu kijani wa nini? Wa mmea. Maana huu kijani huu ndio unaotusaidia sisi kufanya nini? Kutengeneza haya matunda. Hiyo hatua ya pili. Na hatua ya tatu tunatumia mbolea, tunatumia ile K ya mwishoni, NPK. Ehe, tunatumia ile K ya mwishoni, potassium. Ile pale yenyewe inatusaidia kuanzia kwenye maua mpaka kwenye nini? Mpaka kwenye matunda, mpaka ukuaji, yani mpaka kukomaa. Umeona? Ehe, ingawaje bado kuna virutubisho vingine tunavyoongezea ambavyo vinaendeleza kufanya nini? Vinaendeleza ili tunda. Kwa hiyo mbolea zote tunazotumia, dapu inakuwa tunatumia hapo. Ukifuata NPK kwenye mazao yote ambayo yana matunda, yani ambayo tunategemea tuje tuvune tunda, hatushauri sana utumie urea. Unaweza ukatumia tu NPK ya kawaida kama hizi 15 15, 17 17, umeona? 7 sijui 9 10 ngapi hivyo, zina maana yake. Kwa hiyo tukienda kwenye otesha ile P inakuwa ina namba kubwa. Tukija kwenye Yarawina ile K ya mwishoni kule inakuwa ina namba kubwa. Ndio hizo sana tunazozitumia kipindi cha nini? Kipindi cha matunda mpaka tunapovuna. Lakini pia tunatumia calcium. Tunatumia kani pia. Ehe. Hiyo ni calcium ambayo na yenyewe inatusaidia katika ubora, kuliboresha tunda sana sana kwenye ngozi pia na kunenepesha. Hapo tumeelewana vizuri kabisa.
Afisa kilimo wa kata ya Lulembela Bi Beatrice Libeti anasema kuwa juhudi za serikali katika kuwapatia usafiri maafisa wa kilimo zimechangia sana kuleta mabadiliko kwenye sekta ya kilimo kwa kuwafikia wakulima wengi zaidi na kwa urahisi.
Kwanza kabisa tumshukuru Mheshimiwa Rais kwa kutuwezesha sisi maafisa kilimo usafiri. Kwa hiyo imekuwa swala jepesi la kutembelea wakulima na kuwapa elimu ambavyo wameweza kubadilisha kilimo chao.
Kwa wakulima wengi wa eneo hilo, kilimo cha kisasa si tu kinawapatia mazao mengi bali pia kimekuwa ni chanzo cha matumaini ya kuboresha hali zao za maisha. Felix Mabula na wakulima wenzake wanaamini kuwa mbinu hizi mpya zitawasaidia kujikwamua kutoka kwenye kilimo cha kizamani na kuwa sehemu ya kizazi kipya cha wakulima wenye mafanikio makubwa.
Jina naitwa Felix Mabula, nipo kijiji cha Lulembela, lakini hapa tunapakana na kijiji cha Kabanga. Shamba hili lina eka 100, kwa hiyo limechukua sehemu mbili, kuna kijiji cha Lulembela na kijiji cha Kabanga, wilaya ya Mbogwe, mkoa wa Geita. Shughuli zangu kama unavyoona, tunajihusisha na kilimo, lakini zaidi tunajihusisha na kilimo cha bustani pamoja na mazao mengine kama mahindi na mpunga tunalima, lakini hapa unaiona tunaweka kama mbili hapa za nyanya, lakini pia tunaendelea kuandaa mashamba mengine ya tikiti na tunaendelea kuandaa mashamba mengine ya pilipili. Ya mimi katika makuzi yangu nimeishi kwa baba yangu, alikuwa mkulima sana, kwa hiyo nimeona kwa baba, lakini pia sawa, nilibahatika kusoma na nikafanya kazi serikalini, lakini kipindi chote hicho nilikuwa najihusisha na kilimo, na baada ya kuacha utumishi serikalini nilipendelea zaidi kuhusisha na kilimo, lakini nilipenda zaidi kilimo cha bustani kwa sababu ni cha muda mfupi kwanza, kinatumia eneo dogo, lakini unapata mapato zaidi. Ni intensive farming, yani kwa maana kwamba unatumia eneo dogo zaidi kupata mapato zaidi kuliko ungeweza kutumia eneo kubwa na kwa gharama kubwa zaidi. Kwa ujumla kilimo cha bustani Hakuna mbinu zaidi ya kufata utaratibu uliokubalika. Nyanya ni mazao na yanahitaji kukua, yanahitaji kutunzwa. Kwa hiyo ukifata masharti ya kilimo bora, utaratibu unaohitajika na ukatumia viuatilifu, mbolea sahihi na pembejeo zote kwa muda maalum, utafanikiwa. Tunachokosea ni kutojali na kutolielewa zao lenyewe linahusisha nini na linahusika na utaratibu wake ukoje.
Mzee Mabula, je, kupitia kilimo chako kimefanyika kuwa chachu kwa wakulima wengine kuona umuhimu wa kuiga, lakini pia kuwafundisha mbinu sahihi ambazo unatumia katika kilimo?
Shamba hili nimelichukua mwaka 2007, lakini nimekuja kuanza kilimo kikubwa namna hii mwaka 2022. Hadi sasa wakulima ni wengi kama ulivyoona leo tuko kwenye FFD, yani ni field day ambayo wakulima wamekuja kujifunza, lakini wako ambao wanajifunza kila siku, kwa sababu silihudumii mimi mwenyewe moja kwa moja. Tunashirikiana na wanakijiji, tunashirikiana na wakulima wenzangu kuhudumia mashamba haya. Kwa hiyo ni kweli kabisa wako wengi kabisa, wengi zaidi. Tunakuwa na watu zaidi ya 30 kila siku shambani. Kwa hiyo watu wanajifunza na watu wanachukua hatua, wapo. Shughuli ni kubwa sana. Kwanza unavyoona na umri wangu na nikipu busy na napata kipato. Kilimo cha nyanya ni kizuri kwa sababu unaweza ukatupa milioni 5 kwa eka moja kama gharama ya uwekezaji, lakini ukapata milioni 10 mpaka milioni 15 na ndani ya miezi 3 kutegemea na utunzaji wako. Kwa hiyo uone sasa kwamba ninaweza nikawa napata milioni 5 ndani ya miezi 3. Tayari ni mshahara wa kutosha sana wa afisa mkubwa sana serikalini. Kwa hiyo naendesha maisha yangu, na hivi karibuni labda tu niliseme benki ya Azania ambayo tunashirikiana nao walikubali shughuli zangu na wakaniteua kati ya wakulima 40 Tanzania tuliopelekwa nchini China kwenda kujifunza zaidi hasa uwekezaji katika sekta mbalimbali. Na siku 3 tu nimetoka nchini China.
Kwa hiyo kupitia kilimo imekusababisha kuweza kuvuka mipaka ya nchi na kuelekea katika nchi ya China.
Ni kweli. Na kilimo changu hiki nafanya kilimo hapa, lakini masoko natumia masoko ya Tanzania, lakini pia nafanya biashara na nchi ya Rwanda na nina mikataba ya kilimo cha pilipili katika nchi ya Rwanda. Kwa hiyo kwa kutumia kilimo hiki tunaweza kufanya exportation ya mazao katika nchi zingine. Katika jambo lolote la kimaendeleo, juhudi binafsi inahitajika, lazima na kuhitaji uelewa. Mara nyingi tunajiweka katika mazoea na tunajiweka katika mazingira ambayo kwamba kila kitu nakifahamu. Kubali kujifunza, alafu utaona. Wizara yetu ya Kilimo inayo website na inatangaza mambo mengi yanayohusu wakulima. Bado serikali yetu inatoa ruzuku sasa hivi. Kwa hiyo kuna vitu vingi ambavyo ukiamua kujifunza utaviona, na serikali bado inatangaza fursa nyingi na taratibu nyingi za kufata kusudi uweze kuwa na kilimo bora zaidi.